Hello guys, good morning or good evening wherever you are watching from. It's your girl Doreen. If you're new here, consider subscribing. To the returning subscribers, thank you so much. Then sasa kuna hawa loyal fans, mbarikiwe tu sana guys. Nawapenda juu we guys, hiyo tu ndio support mnanipiga nayo. So nawashukuru tu sana. Oh guys, mambo ni mengi. Nataka tuongee, nataka tusemezane guys, maana kuna mambo haiendi vizuri guys. Kuna shida mahali. Nataka tusemezane kama watu wakubwa, watu ambao wana reason, watu ambao wanaweza ongea. Guys, nataka tukue neutral. Wakati tuna watch hizi video, tuna watch wote. So nataka tukue neutral guys. Hatutalalia sehemu nyingine na hii sehemu nyingine tuache ikiwa hanging. So kama ni kuanalyze naguza kila kona. Na kama nyinyi wa kucomment wakati mna watch, nataka tuguze kila kona. Hii mission hakuna mambo na kufavor mtu. Guys, iko hivi. The funny thing, kitu ambayo inaniudhi tu sana. Guys, iko hivi. Kwa wale huwa wanapigia Senior Dave team, mimi sijui kama wanapokeanga simu, but yangu mimi huwa hawapokei, but sijui ni kwa nini. Juu hata mimi mwenyewe wana si eti hawajui na analyze video, they know. So kama maybe wanapata nini missed call, wangenitafuta wajue shida iko wapi. But anyway, mi hata sina shida na hiyo, maana it's like mazoea ama wako na shughuli zao, hata hiyo sio shida. Shida iko hapa guys. Jana kuna udem mwenye aliexpose kila kitu Katana, mwenye aliexpose kuwa Katana si askari, ndio hii kitu ivume ifike mpaka penye imefika hapo. Udem jana after tumetafuta the journalist, the investigative journalist ule international, jana walikuwa kule kwa Malaika na wali invite Malaika, alibidi invite huyo journalist kwa call, aka invite mpaka yule msichana. Nilisema sitasema kwenye yuko but yuko safe. Msichana wakati alikuwa invited akuja aongee ukweli, the girl alianza kulia na machozi ambayo alilia, alilia mpaka hata ni ile alishindwa mpaka kuongea, kwa maana yeye anashangaa, anajua mtu for 15 years, alafu amefuatilia Dave for 3 years, anaamini vitu za Dave. Dave anasaidia watu, Dave ametoa foundation ya kusaidia watu, watu wanateseka, alafu anaenda kumkidnap, anampeleka kule, anamweka pingu, wanafanya vitu zao kule, hata anajiita sijui OCS DCI. Guys, iko hivi, ilibidi watafute Malaika mwenyewe alijaribu kutafuta Senior Dave team, hawakupokea simu. Akapigia J, J hakupokea. Akapigia J, Bella, Bella the same. Anita Dave pia the same, hawakupokea. So the international journalist, ule investigative journalist akaambia Malaika, juu Apostle ndio huwa anasaidia Dave akiwa kwa shida. It's like ni spiritual father wa Dave. Tafuta Apostle akuje live, we want to talk to him. Wakati Apostle alikuja, guys, yani it's a sad story, inaumiza. Wakati Apostle alikuja akaongea na ule msichana, msichana alikuwa analia mpaka hata Apostle was like, what? Unasema Katana is not an officer. Then journalist akauliza Apostle Joshua, kwa wale ambao juu Apostle Joshua, mwende kwa channel yake mtafute Apostle Joshua, is a true man of God, mimi namwaminia. So Apostle akasema, nyinyi guys mnakumbuka vizuri Riaga mlichangisha pesa kule kwa Riaga wakiwa kwa Apostle Joshua, na zile pesa zilikuwa wa Apostle Joshua na Riaga team wafanye nini? Waelekee Lamu. Na wakati wanafika Lamu ilikuwa ni kwenda kusave nani? Dave. Juu Dave alikuwa anaumia wakati huo. Guys, mlichanga zikafika 61,000. Hizo 61,000 ilikuwa za safari ya Apostle Joshua na team Riaga. Naam, wakaondoka. Sasa wakipiga simu hiyo siku sasa ndio waondoke, wakipiga simu Apostle mwenyewe alisema, guys, naongea nikiogopa Mungu, maana haya ni maneno ya Apostle. Apostle akasema wakati alipigia team Senior Dave akawaambia, tuko njiani, tupeni mwelekeo, tukuje tujue venye tutaokoa Dave, maana hii vitu ni mambo na uchawi, tujue venye tutaomba tuvunja vunja hayo madhabahu tuokoe Dave, maana anaumia. Apostle akasema team Senior Dave walimtusi vibaya sana. Imagine Apostle anapigia team Senior Dave simu waende waokoe Dave, then the team inamtusi. You can imagine wanatusi mpaka Apostle Joshua. Sasa hata Apostle Joshua ni ile alikuwa amekasirika mpaka akasema naongoja watoke Lamu, wakitoka Lamu wakikuja huku ako na kesi na wao. Then comment section was like, Apostle please forgive them, maybe wamerogwa nini nini, ni sawa. I'm not judging.
Tunajaribu kuongea juu mimi sijui ni nini inaendelea. Guys, nataka mjiulize. Team Senior Dave na mnajua ni kina nani? Tukianza na Freddy, IPOA officer, then ule Deno, then tuko na Tycoon, tuko na Elvis, alafu Anita. Guys, kwa watu wote nimetaja, nani anaweza kuwa alitusi Apostle Joshua? Na mbona mtusi? Sasa Apostle alisema juu walimtusi kabisa, ilibidi a cancel safari. So hiyo 61,000 ilibidi wachukue zile pesa, Riaga akapeleka wapi? Children Home. Children's Home, hizo pesa zilienda Children's Home. Na hiyo story ya kwenda Lamu ikaisha hivyo. So Apostle alikasirika, but I'm very sure ataforgive, wakikuja wataongea. So guys, kuko hivi. Mimi hata sitaki kujaji mtu yoyote hapa, I'm just talking the facts. Na ukiwa una watch kitu, nimesema comments utaacha hapo chini. Juu sijui ni nini inaendelea. Sisi tunataka tujue nani alitusi Apostle Joshua na mbona. Alafu the funny thing, guys, kuna wakati nilianalyze nikasema huyu Deno simuoni vizuri juu kuna wakati mnakumbuka Katana akiwa kule ndani akijiita OCS. Katana alikuwa anaita Deno kando. Eti sijui waongee private. Anita akaruka na Freddy wakaenda. Ikabidi waongee. Then mkiangalia huyu IPOA officer Deno ilikuwa ashike nani? OCS. Guys, kati ya nani IPOA officer huyu Deno na DCI Fred, nani anafaa ashike OCS? Kama si Deno. Juu Deno ni IPOA officer na ako na mamlaka kushinda OCS na nani? Na DCI. But the funny thing, hakushika OCS. He was like hakuna evidence, sijui nini nini, alikuwa anashinda kumtetea mpaka hata ikawa it's like wanataka kupigana na nani, na Freddy. Sai guys, you can imagine, mliona video jana, hii yangu hata nairecord, saizi ni saa 7 ya usiku na record video, so hata mkiwatch asubuhi ama saa ngapi ujue nimeirecord usiku. So you can imagine OCS ameachiliwa na hatujui aliachiliwa na njia gani ama ilikuwa aje, na walisema wamemfungia. Sasa tunataka tujue OCS alitoka na njia gani na nani alimwachilia na ni nini inaendelea. The funny thing, OCS mwenyewe anasema mtu yote alikanyaga Lamu inafaa nini ashikwe. So hata Anita ameandikiwa makosa. Then the funny thing, kuna maafisa wameongwa. Maafisa ni kina nani? Ni DCI Fred na IPOA officer. Mimi sijui kama anasema ukweli ama ni ukora wake, bado hatujajua maana hatuna evidence. So hapo mimi sitasema ati ni ukweli ameongwa ama hajaonga juu bado sina evidence. Guys, mimi najaribu kuongea kile naona juu na watch, I'm watching guys. Na nafikiria venye nafikiria. So guys, hapa mambo bado iko ngumu. Mambo bado iko ngumu. Then, hey, guys, yani hii kitu hata sijui mtu anaweza cheka ama anaweza lia. Then sasa kuna huyu nani, international investigative journalist, huyo naye aliwahakikishia anaenda kuvuruga hii kitu. Na mkae mkijua by kesho saa 10 kutakuwa na kitu imehappen. Mkisikia breaking news kimbieni mkuje. Juu imebidi aichukulie serious juu anaona kuna mchezo hapa na mtu anaenda kuumia ni Freddy. Then maisha ya Dave iko hatarini. Sijui kama watu mna sense. Mimi nimesema hii mission sitaaminia mtu yoyote. Then mimi nilikuwa na expect Freddy achukue simu ya nani? Ya IPOA officer asanitize. Deno achukue ya Freddy. J apitie, wapitie wakiwa pamoja. J, Deno nini waeke simu zao zote, wasanitize wote kwa pamoja. Wajue shida iko wapi. Ni nini nakula ingine? Officer OCS ametoka aje? Okay, kuna huyu international investigative journalist, nataka msikize nini ripoti yake, maana amekuwa kule kwa Malaika na amewapromise anaenda kufight kitu chini ya maji, maana inamuumiza pia yeye na anaenda hata si chini ya maji. Mi nimesema nitawa expose hapa. Kama kuna watu watanichukia, mi wanichukia, I'm going to expose na tunaleta hii kitu hapa kwa kamera. Kama ni kubaya ni kukue kubaya. Cause we are not going to favor anyone. Mimi nikianalyze nataka nikuwe neutral. Mimi siko hapa kufavor mtu. No. Na sijalipwa na sitaki malipo ya mtu. Nataka tusikize journalist vizuri sana. Kwa kumkosoa ni kwa comment section.
Wadau, nafikiri mko wazima, hamjamboni? Naam, katika hii channel ni siku kama 3 hivi na zati siweza kuingia, lakini mimi ninayo masikitiko makubwa sana.
Na wengi wenu kama vile jana nilikuwa nimesema, wengi wenu mlinitusi wakati nilikuwa nasema Dennis na mshuku. Wengi wenu walisema, oh, mimi am very stupid, anatafuta pesa niachane na Dennis, nafanya kazi. Now angalieni sasa, OCS amewachiliwa, ako nje, mnaona anatuma message zile za threatening messages. Na pale mimi pale walikopokuwa pale ndani, ulisikia mimi kabisa ni moto wangu ulikuwa akisema sasa nitamwachilia, sasa nitamshika na nini, hana hatia. Are we that stupid? Kweli mtu unaitwa Dennis, wewe ilikuwa uliingia katika hii mission namna gani? Just simply because Senior Dave alikuwa ameripoti na kazi ya IPOA huwa ina deal na mwananchi ambaye anadhulumiwa na askari polisi. Simple, sio kitu kingine. Hata hii mission ya kwenda kule kwenda kutafuta hiyo ingefanywa na DCI because hiyo ndio kazi yao ya investigation. Lakini wewe una investigate mtu ambaye unasema amekushinda. Jitoe hiyo kamba ambayo umewekwa na OCS, umetumiwa pesa, na tutasukuma mpaka tuone hizo messages ambayo umetumiwa pesa. Amesema ametumia watu watatu pesa, ambao mimi vile nimemwelewa DCI Fred hawezi na hawezi. Tumeona vile hata amesalitiwa na wenzake askari akiwa katika mission, mpaka hata akaumizwa wakati alikuwa anatafuta Senior Dave, wakati alikuwa kule si hapa si wapi, mpaka suruali yake ikararuliwa, kaenda bila viatu, simu yake ikaenda. Huyo ni mtu amesacrifice na amesava sana juu ya Senior Dave. So wewe Dennis umepokea pesa, and let me tell you, mimi nitahakikisha ikija kufika saa 10 leo, saa hii na rekodi hii video juu imeruka saa 6, ni saa hii ni saa 6 na dakika 10. Sawa, tumeenda kwa tarehe 11. Ikija kufika jioni, Mungu akinijalia, situ kama saa 3 nitakuwa nimefuruga mahali, nitakuwa kabisa nimechimba mahali nyingine, because IPOA hapa sioni role ya Dennis. Alikuwa tu anachezea watu akili na kukula pesa zetu tukichanga, yeye anakuja ananunuliwa chakula pale, kumbe he was on a mission. Ni nani kweli fahali tumefika? Nani ataaminika kumsaidia Senior Dave? Mimi nimeona hivi, tukifuatilia hii lazima sasa tujipange, tutafute pesa, tuchange tena pesa ya wakili, kama vile mtu alikuja na idea ya wakili Njiru, Ndegwa Njiru, tuwe na wakili ambaye ni maalum na maarufu kama huyo. Hiyo ndiyo njia ambaye sasa wakili atatumia katiba. Huyo OCS kuwe na kitu inaitwa public, private prosecution, aweze kuandika complaint on behalf of Senior Dave na ipelekwe pale, huyu mtu aje awe interrogated, because IPOA hatuoni faida ya IPOA Kenya hii. Hawa ni watu puppets wa serikali, hakuna kitu wanatusaidia nayo, hakuna. Kenya hii hao watu ni watu wanakula, hata inafaa tu appeal kwa mino kwa bungeni hii IPOA iwe scrapped. Kuna kitu inafanya watu wanateswa na askari, wakija kuingia wanakula pesa. Na mlisikia mimi nikiteta nikisema hata mkubwa yao Isaka Hassan alionekana akiwa amesimama na Inspector General Douglas Kanja, haya huyu mwingine Mohamed Amin mkuu wa DCI akiwa katikati yao, yeye anasema yeye amekuja kuchunguza. Sasa hiyo kiwango ya ujinga mimi siko na watu wanajua mengi Kenya hii, so tuta demand. Na sasa nimechukua U-turn, tuchukue private, tufanye kitu inaitwa private prosecution on behalf of Senior Dave. Ya IPOA ni watu hakuna kitu wanatusaidia. Dave amepitia mara ngapi?
Huyu ni IPOA kama yule mwingine alikuja akawaweka mino akawawekea sumu, ameiba gari ya Senior Dave. For how long are we going to suffer? Now, kwa nini? Mi naamini Mungu hatatuacha tukiwa mafans wa Senior Dave. Mliona madamu akilia pale kwa channel ya Malaika. Hatutakubali, hatutaendelea na kulia. Na mlisikia Apostle Joshua akisema huyu ni gaidi, na haikumalizika 30 minutes, 1 hour, ndio sasa ikawa video ya OCPD, jamini ya OCS ndio hii imekuja, ilipatiana pesa akijigamba. Now mimi sioni, lazima fans tuamuke na tuchangamuke. Sasa ni justice for Senior Dave lazima ipatikane. And Dennis atuambie alikuwa anafanya nini pale, na ndio nilisema mtu wetu DCI Fred maisha yake iko hatarini because huyu mtu Nino Ndenu amemuuza. Hata wakati alikuwa anavutwa pale, tuende tuongee in private, nafikiri walicommunicate, akamwambia wewe niwekee pesa hapa, mimi ndio in charge. Vile alikuwa anajigamba ati yeye ndio in charge wa mnino, on charge my foot. This is very bad. I'm very finally, ningetaka kujua ni wangapi wanaenda na hiyo system ya tuchukue private prosecution, wakili ambaye tutamuhusisha pale na tuchange pesa bila mchezo, tuchukue tuengage lawyer ambaye ni kama vile mlikuwa mnasema Ndegwa Njiru. Huyu tukimpata, mimi mwenyewe hata niko na namba yake, naweza nikampigia, niko na mawakili maalum kiwango hiyo ya Ndegwa Njiru. Ni wangapi wanaamini kwamba hiyo ndiyo njia? Maanake IPOA sioni kitu itatusaidia. Sasa akichukuliwa ni pesa, wakija wanataka, tusiseme ati wanakuja wanarogwa na hakuna, ni pesa tabia ya mino. Hawa ni watu angry tigers. So nafikiri naomba tuungane na tupatiane maoni. Kama mnaona tufanye private prosecution, tutafute prosecutor wetu private, si lazima hao wa serikali, ili Senior Dave aweze kupata nino. Maanake siangalii, sioni, I can foresee hii ni kitu ambayo inatafutwa, Senior Dave isipatikane. Lakini wewe Dennis hautaona amani maishani mwako, utakuja tembea kama Nebukadnezar vile alifanya, umecheza na umekanyanga moto. May God bless you. Ole wako Dennis. Lengo yetu kupata wakili ni IPOA waweze kushtakiwa. Kwa nini walete mtu ambaye anakuja akiwa on a mission? Ama tujue IPOA wako na interest gani? Nataka mtu ambaye anaweza kabisa IPOA wapelekwe kotini, waseme wewe wanalipa na taxpayers money, ni nini wamechangia. Na Dennis alikuwa anafanya ni alikuwa ametumwa ili aje kuchukua pesa apeleke kwa wakubwa wake wa IPOA. That is what we want. Hiyo ndio lengo yetu, na wakili atakapopatikana, mimi nataka nita engage na yeye, ni mtu badilishane maoni na my wealth of experience ambayo niko naye, nimwambie tunaweza fanya hii na hii na hii ili tuwe na private prosecution. IPOA washtakiwe na tuweze kuweka kwa kesi pale kotini. OCS au interrogated aje kuashikwe na awekwe ndani, asimame mbele ya kizimbani. Lakini mwanielewa wadau.
Guys, hope mmeelewa na hope mmesikia.
Asante.
Guys, nimesema tukue neutral. Isifike ni ati kama ni kuingilia watu wengine mnaacha wengine. Guys, kama unaona red flag, better useme mapema. Mnakumbuka zenye Charles alitupigisha huku tukiwa tumemwaminia 100%. Kama unaona red flag, sema ndio hao watu waogope mapema. Kusije kukaharibika mtu aanze kusema oh, you know I sensed danger. Uli sense danger aje? Mseme saa hii mambo kama ni kuharibika iharibike saa hii, wajue ni kubaya. Kitu isije ka happen tena baadaye. Then wale mnatetea Team Senior Dave, komeni. Kama watu wamekosa wamekosa. Team Senior Dave nataka niwaambie kitu ya ukweli na mimi siogopi. Mwenye anataka kuniface aniface. Team Senior Dave ukiwapigia simu hawapokei, ukiwapatia message ya maana hawapokei. Kuna clip ya maana nilishare kule. Wapate Elvis na Tycoon wapate hiyo information. Asubuhi nikiamka nilipata wamedelete.
Jana nilishinda nimewatafuta niwaambie nani huyo OCS, huyo nani Katana si afisa, hawakuwaipokea simu yangu. Guys, kwani itakuwa ni wakati wa kuchanga pesa ndio wanachangamka kabisa, wakwangi wamerogwa wakati huo. Ikifika ni mahali ya kuchanga pesa, wakwangi wamerogwa, akili zinakuanga sawa wakati wa kuchanga pesa. Siogopi, maana hata mimi najua huwa nachanga, mimi pia nachanga. Na kama wanadhani nadanganya, kwa zile messages zote, waenda watafute, kama watapata jina Khavetsa wakuja waniulize. Mimi hata nimekasirika na team Senior Dave wa style up. Wanafanya nani Dave anatesekea kule na ignorance zao, wanakuwa wazuri wakati wa pesa. Guys, na nimeenda na sitaki stress. Kama uko na comment yako refu hapo, wewe weka chini hapo, maana Dave ndiye anaumia, si hao watu wenye wanafanya mambo yao huko. Na kama kuna swali guys, wewe uliza kwa comment section, mimi nitajibu. Msifiche watu kiharibike. Kama kuna red flag tusimame na ukweli. Tukue wa kweli, sisi ni Wakristo. Yes.